Yes, karibu sana mwana michezo katika michezo hapa tuweze kujuzana kimichezo. Asante sana kwa sababu umekwisha subscribe. Kabla huja subscribe, bonyeza neno subscribe kisha bonyeza alama ya kengele. Usisahau kulike, kucomment na kushare. E bana, hii ni taarifa ya kusikitisha kabisa mwanamichezo, na hii ni kuhusiana na bondia Hassan Mgaya ambaye alifariki dunia siku moja baada ya kupigwa TKO katika pambano la raundi ya sita iliyofanyika Tandale kwa Mtogole, Dar es Salaam katika ukumbi wa Dunia Ndogo na kupoteza fahamu dakika chache baadaye. Mgaya alicheza pambano hilo lililofanyika Disemba 28, yaani usiku wa kuamkia leo jijini Dar es Salaam. Pambano hilo ambalo halikuwa la ubingwa lilimkutanisha na mpinzani wake alikuwa anaitwa Paulo Elias. Kwa mujibu wa taarifa za kuaminika, Mgaya alidondoka ulingoni na mwamuzi akahesabia na kumpa mpinzani wake ushindi wa TKO. Mgaya alipigwa na kwenda chini, mwamuzi akamhesabia na ikawa TKO kwa sababu marehemu alishindwa kuendelea baada ya mwamuzi kumaliza kuhesabu. Alitembea hatua kadhaa hapo ulingoni kisha akaanguka na kuzimia, amesema shuhuda wa tukio. Kwa hiyo ye shuhuda wa tukio alisema kwamba Mgaya alipigwa na kwenda chini, mwamuzi akahesabia na ikawa TKO kwa sababu marehemu alishindwa kuendelea baada ya mwamuzi kumaliza kuhesabu. Alitembea hatua kadhaa hapo hapo ulingoni kisha akaanguka na kuzimia, amesema shuhuda. Kwa hiyo shuhuda wa tukio ndo alisema hivyo, lakini pia aliongezea kwa kusema kwamba baada ya kuzimia Mgaya alipewa huduma ya kwanza kutoka kwa madaktari waliokuwepo kwenye pambano na akazinduka, kisha akapelekwa hospitali ya Sinza kwa ajili ya matibabu. Kwa hiyo kilisema chanzo hicho. Baada ya kufikishwa hospitali ya Sinza, kutokana na hali yake alipatiwa rufaa ya kupelekwa hospitali ya Mwananyamala ambapo umauti umemkuta leo. Pambano hilo liliandaliwa na Golden Gloves wakishirikiana na Ngoso Uwezo, ambapo kwa upande wake bondia Cosmas Cheka ambaye ni mweka hazina wa chama cha mabondia nchini Tanzania amesema swala msiba marehemu Mgaya wanalishughulikia wao kama mabondia kuanzia mwanzo hadi mazishi. Pia Cheka amesema chama cha mabondia wapo mbioni kuandaa utaratibu wa kumsimamisha mwandaaji wa pambano hilo Haji Songwe, ambapo hii hapa ni nukuu yake Cosmas Cheka amesema hivi: Nimemshauri mwenyekiti wetu wa chama cha mabondia Tanzania Japhet Kaseba kuandika barua ya kupeleka TPBRC ya kumsimamisha promota Haji Songwe kwa kutoonyesha ushirikiano kwa bondia aliyefariki dunia, amesema Cosmas Cheka akionyesha masikitiko. Apumzike kwa amani Hassan Mgaya. Alikuwa akipambania ugali wake, lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo, akafariki wakati akipigana katika pambano na mpinzani wake Paulo Elias. Kwa hiyo tutoe pole sisi kama BM36 Media kwa msiba huu mzito kwa Hassan Mgaya pamoja na familia yake. Mwenyezi Mungu aweze kuwatia nguvu hasa katika kipindi hiki cha mwisho wa mwaka tukienda mwaka mwingine, hasa katika kipindi pia kigumu. Asante sana na usiache kusubscribe.